Nakushukuru sana kwa kunipatia nafasi hii, na mimi niungane na bunge lako tukufu kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anaendelea kusimamia na kutekeleza majukumu yake kwenye taifa letu. Mheshimiwa Spika, nimepata nguvu ya kusimama kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa mambo kadhaa. Jambo la kwanza ni namna ambavyo alipokea taifa hili kwenye mazingira magumu mpaka hapa alipotufikisha. Haikuwa jambo rahisi. Lakini pia kuaminisha jamii kwamba kiongozi si mwanaume peke yake na mwanamke anaweza kufanya na akafanya vizuri. Mheshimiwa Spika, pamoja na mazingira hayo ameonyesha kama kiongozi, lakini ameonyesha njia kwa sisi ambao tuko hapa kwenye chombo hiki kwa niaba ya Watanzania kwamba matamanio yake ili yafikie lazima bunge tutimize wajibu wetu wa kusimamia serikali. Mheshimiwa Spika, natambua mengi yamezungumzwa na wabunge wenzangu kuhusu kukuza demokrasia, lakini napata mazingira magumu sana kwamba ni kweli amekuza demokrasia, lakini amekuza demokrasia iliyodondoshwa na nani? Wa chama gani? Hayo maswali lazima tujue kwamba na jamii inayotusikiliza inapata maswali hayo hayo. Tunapozungumzia mikutano ya hadhara, yalizungumzwa hapa tena na kakaangu Mheshimiwa Mwigulu kwamba lazima tutenge muda wa kufanya kazi na muda wa mikutano. Tulipiga makofi wabunge ndani ya bunge hili. Leo tunapongeza kurudisha mikutano ya hadhara. Ni kweli tunampongeza amerudisha, lakini nani aliondoa? Wa chama gani? Sisi bunge tunasimama wapi? Mheshimiwa Spika,
Taarifa.
nipongeze.
Mheshimiwa Aida, kuna taarifa iko wapi?
Taarifa.
Mheshimiwa Cosato Chumi.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi. Naomba nimpe msemaji taarifa anayezungumza sasa. Wakati Mheshimiwa Boutros Boutros Ghali alipogombea nafasi ya UN aliomba kwamba yeye atagombea kwa kipindi kimoja. Kilipokuja mara ya pili akasema anabadilisha, atagombea tena mara ya pili. Akaulizwa kwa nini? Akasema ni mjinga tu asiyebadilisha mawazo yake na kuendana na hali na nyakati.
Mheshimiwa Aida Khenani, taarifa hiyo unaipokea?
Mheshimiwa Spika, nakushukuru na nimwambie Mheshimiwa Chumi kaka yangu nimepokea taarifa. Sasa sijajua nani ni wajinga ambao wameamua kubadilisha utaratibu waliokuwa nao na kuja na utaratibu mwingine. Mheshimiwa Spika, maridhiano yanayoendelea ni maridhiano ambayo yana afya kwa taifa. Ili ufikie uchumi tunaofikiria lazima uruhusu mawazo mbadala. Mawazo mbadala utayapima kama yana maslahi kwa taifa utayatumia, kwa sababu taifa ni la kwetu sisi sote. Mheshimiwa Spika, naunga mkono sana azimio hili endapo kama sisi bunge tutaendelea kumsaidia Mheshimiwa Rais. Ukimtazama mazungumzo yake, anatazama kulitoa taifa lilipo kulipeleka mahala fulani. Lakini tukikaa kwenye unafiki hatutamsaidia Mheshimiwa Rais. Tukisimama imara kumpongeza leo, tukitazama uchumi wa watu pamoja na vitu, bunge tukisimama imara tutamsaidia Mheshimiwa Rais na tutampongeza kwa sifa anazostahili kusifia. Mheshimiwa Spika, tutampongeza Mheshimiwa Rais kwa kuimarisha uchumi, kwa kusimamia vyema kama bunge, kuondoa mianya yote ya rushwa na matumizi mabovu ya fedha. Mheshimiwa Spika, yote haya ambayo ameanzisha leo Mheshimiwa Rais wetu, jambo jema la kupongezwa, lazima liwekwe kwenye msingi bora wa sheria mama ambayo ni katiba mpya. Katiba iliyopo si kwamba yote ni mbovu, lazima maboresho yafanyike. Maboresho ya kwanza ni kuanzia kwenye sheria yenyewe ya uchaguzi, namna tunavyopatikana na namna ambavyo unaweza kupata viongozi wengine kutokana na wananchi wenyewe walivyoamua. Mheshimiwa Spika, ili tufikie malengo ya hayo maliziano ambayo leo Mheshimiwa Rais ameongoza majadiliano hayo, ni lazima tunapozungumzia sheria hii ambao ni katiba mpya, ameonyesha kwamba tayari Chama cha Mapinduzi mko tayari. Ni lazima mchakato uanze mara moja ili kusimamia yale anayoyazungumza. Atakapokuja rais mwingine afuate misingi ya sheria yetu ambayo ni katiba mpya ya nchi yetu. Tusipofanya hivyo, leo rais tunampongeza hapa. Akija rais mwingine atakuja na nini? Atakubali hiyo mikutano ya hadhara au ataiondoa tena wakati iko kwa mujibu wa sheria kwenye katiba yetu ya nchi? Ni lazima misingi inayowekwa leo kwenye utawala bora ije isimamiwe na yoyote atakayepata nafasi hiyo. Mheshimiwa Spika, si kwamba tunapozungumza kama vyama vya serikali mbadala tunazungumza mabaya tu. Tumeanza kuonyesha njia kabla ya leo. Tarehe 8 mwezi wa 3, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia BAWACHA, Baraza la Wanawake, walimkabidhi tuzo ya kuimarisha demokrasia. Kwa sio jambo baya, ni jambo jema. Mnapoona jambo linafanyika lazima tupongeze, lakini tupongeze tukiamini haya mambo yamejengwa kwenye msingi imara. Katiba mpya ni sasa, katiba mpya ni lazima. Asante Mheshimiwa Spika.
Nikawa najiuliza hapa maswali mengi. Mheshimiwa Aida, unasema tutampongeza. Kwa katika hii miaka yake miwili bado hujaona cha kupongeza. Maana wanasema tutampongeza, tutampongeza. Tunampongeza sasa kwa aliofanya. Baadaye tutampongeza tena upya. Kwa hiyo anza na hili ambalo limeshafanyika kwa sasa. Ukianza tutampongeza, maanake kama tumejiegesha hivi tunamsubiria. Inabidi tumpongeze kwa pale alipofikia, tunarudi huku pale alipoanzia na mpaka hapa alipofika. Ndio pongezi za leo, ndio msingi wa pongezi za leo, alipotoka mpaka hapa. Kule mbele tusubiri, na kwenyewe tutakutazama kwa namna inavyokuja, si ndio jamani? Mheshimiwa Mwigulu, Dr. Mwigulu Lameck Nchemba atafuatiwa na Mheshimiwa Riziki Lulida. Mheshimiwa Kenneth Nolo ajiandae.